Ni jambo ambalo liliwalazimu wanafunzi wanaosomea mafunzo ya udaktari katika chuo kikuu cha Moi kufanya mchango na kuweza kuwasaidia baadhi ya wanafunzi kwa kukusanya sodo angalau kuwapa wanafunzi hao ili kuweza kujisatiri kabla shule zifunguliwe mwaka ujao. Baadhi ya wakazi katika mtaa huu wa Langas walipoteza ajira na kuwafanya wakose pesa za kujimudu, jambo ambalo limewafanya baadhi ya wanafunzi kukosa bidhaa hizo muhimu.
Before the corona, it had provided us with some sanitary towels that we have been giving these girls on a monthly basis. But as per this moment, they are no longer in the stock. And we want to thank God that you have come in the right time to assist these girls with the sanitary towels.
Kwa kushirikiana na baadhi ya hospitali katika kaunti hiyo, wanaitaka serikali kuingilia kati na kutafuta namna ya kuwasaidia.
Every 3 months, we will be providing to the vulnerable girls in their schools, and we will also educate them on how to use it.
Kulingana na madaktari katika kaunti hiyo, wanafunzi wengi huathirika kwa kukosa sodo na kujipata mikononi mwa watu ambao huwadhulumu wakitafuta msaada wa sodo na kuweko kwa ongezeko la mimba za mapema.
Wasichana wetu wamekuwa target ya vijana wahalifu ambao wanawadanganya ya kwamba watawanunulia hizi sodo.
Majority of the girls miss even school because of in every month, 4 days, they don't go to school because of the periods.
Tumekuwa hapa, tumepatana pamoja na tumeweza kuwapatia wasichana zaidi ya 100 kutoka kwa shule hii na pia kutoka local area hii ya Kasarani.
Ni baadhi tu ya changamoto ambao wakazi wa mabanda wanapitia, huku wengi wakipoteza kazi zao, na kwa sasa imebaki tu kupata misaada kutoka kwa hisani wema. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.